Million and I took it home for myself.
For yourself.
Yes, I took $10 million.
You cashed $10 million from the bank?
Yes, yes.
Yes, and took it?
I put it in the boot of my vehicle, and I went home, and I opened it, and I look at 10 million.
Yeah.
I said, that, okay, fine. Now I believe I have money.
Nadhani habari nzuri ni kwamba wote twende tukamfahamu Aliko Dangote, tajiri wa kwanza Afrika, na ni kipi cha kujifunza kutoka kwake. Mimi naitwa Yusufu The Brave. Aliko Dangote alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1957 huko Kano, Nigeria. Dangote ni raia wa Nigeria tangu mwaka 1957 hadi sasa. Dangote anatoka katika familia ya Kiislamu yenye utajiri mkubwa unaotokana na biashara. Dangote ni mjukuu mkubwa wa kiume wa mzee Alhaji Al-Hassan Dantata, Mwafrika aliyekuwa tajiri hadi alipofariki mwaka 1955. Baada ya miaka miwili ya kifo cha babu yake, Dangote alizaliwa na baada ya kutimiza umri kwenda shule, alikwenda kama Watanzania wanavyofanya wanapofikia umri wa kwenda shule, na alifanikiwa kusoma masomo ya biashara katika chuo kimoja jijini Cairo, Misri. Chuo hicho kinaitwa Al Azhar University. Dangote alikaririwa akisema alipenda sana kuwa mfanyabiashara tangu akiwa mdogo sana, kwani alipenda kuuza pipi, hali ambayo ilimsukuma kuipenda shughuli hiyo na ndiyo imemfikisha hapo alipo kwa sasa. Dangote anashikilia namba 1 kwa utajiri barani Afrika na pia ni mtu wa 30 duniani kwa utajiri kwa takwimu za mwaka 2013. Mnamo mwaka 1977, Dangote akiwa na miaka 20 tu alisajili kampuni ndogo iliyokuwa ikijihusisha na biashara ndogo ndogo, yani small trading, na hivi sasa kampuni hiyo imekuwa kubwa kiasi cha kuteka soko la Afrika kwa uzalishaji wa sukari kwa ajili ya viwanda vya kutengeneza vinywaji laini, yani bia na kadhalika. Dangote hivi sasa amewekeza katika mataifa mbalimbali kama Benin, Togo, Nigeria, Ghana, Tanzania, Kenya na Ethiopia. Kazi yake kubwa barani Afrika ni kuzalisha na kusambaza simenti, sukari, unga na uchukuzi wa mizigo, yani freight. Nchini Nigeria, Dangote Group inaongozwa kwa usambazaji wa sukari viwandani kwa ajili ya vinywaji laini, bia na bidhaa tamtamu, yani confections. Hivi sasa kampuni yake si kampuni ya biashara ndogo ndogo, bali ni mkusanyiko wa viwanda vikubwa nchini Nigeria, ikijumuisha Dangote Sugar Refinery, Dangote Cement na Dangote Flour. Hivi sasa Dangote anamiliki soko la sukari kwa zaidi ya asilimia 70 ya soko zima. Dangote anaongoza kwa kuwa na viwanda za kusafirisha sukari barani Afrika na cha tatu duniani. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani jamaa amejipanga sana kushindana kidunia na si Afrika tu. Dangote huzalisha tani 800,000 za sukari kwa mwaka. Vipo vitu vingi vinavyomhusu jamaa na nimekuwekea vichache tu vya kujifunza. Sasa cha kujifunza ni kwamba Dangote nilipokuwa sijamuona kwa macho yangu nilikuwa najua kuwa ni mtu mnene, mtu mwenye kujikweza sana kulingana na utajiri aliyokuwa nao. Baada ya kumuona tu akiwa anaongea na Rais Magufuli nilishangazwa sana. Katika maisha ya kawaida ni kwa namna gani tunavyoshuhudia hapa Tanzania kwa wenye pesa ni shida sana. Leo hii mtu anamiliki paso tu, tena used, lakini anataka kupasuka. Hivi ikitokea huyo mtu akapata pesa kama za Dangote, jamii itajifunza nini kutoka kwake? Tunapaswa kusimama kidete bila kukata tamaa. Ukiweka nia katika jambo fulani ni lazima utatoka tu. Kupitia Dangote tunajifunza kwamba tujitahidi kwa vyovyote vile, tuwe wajasiriamali na sisi tuwaajiri watu ili kuongeza nguvu kwenye soko la ajira. Haiwezekani tu tunakaa tu tunakusubiri mishahara bila kuwaza tufanye nini ili tupate pesa, ili sisi tuweze kuwekeza na hatimaye kuiona Tanzania mpya ambayo vijana wanatoka vioni na wanahangaika kutafuta ajira wasihangaike tena. Akili ni pesa tosha ya kutuwezesha kuwekeza, ila bado tuna sita sita kuanza mara moja na kuwa wavumilivu katika changamoto tunazokutana nazo ili kunyemelea katika kutimiza malengo yetu. Kumbuka kusubscribe YouTube channel ya Jay Media kwa habari nyingine nyingi. Mimi naitwa Yusufu The Brave.